Tanzania iko kwenye majonzi makubwa kwa kumpoteza rais wa watu, mtetezi wa wanyonge John Pombe Joseph Magufuli. Hakika nchi imeloa machozi. Vilio, simanzi na huzuni vimetawala kila kona. Kipenzi cha watu ameondoka. Lakini sisi hatuna la kufanya, kikubwa ni kumwombea huko aendako akalipwe kulingana na yale aliyowafanyia Tanzania. Hata hivyo, kifo cha Magufuli kimeingiza Tanzania katika rekodi ya kuwa na rais wa kwanza mwanamke, Samia Suluhu Hassan, ambaye awali alikuwa ni makamu wa rais. Je, unafahamu kwamba Mama Samia alitabiriwa kuwa rais tangu mwaka 2006? Kama hujui, basi sikiliza makala hii fupi. Aliyekuwa mtabiri maarufu wa Afrika Mashariki, Sheikh Yahya Hussein, aliitisha mkutano wa wahariri na waandishi wa habari mwaka 2006 na kuzungumzia utawala wa Rais Jakaya Kikwete akiwa na mwaka mmoja tu madarakani. Baada ya kuzungumza mengi, mhariri wa sasa wa gazeti la Uwazi Elvan Stambuli alipata nafasi ya kumuuliza mtabiri huyo kwamba Tanzania baada ya Kikwete inaweza kupata rais mwanamke? Sikiliza jibu ambalo alilitoa mtabiri huyo. Alisema, baada ya vipindi viwili vya Rais Kikwete atakuja rais ambaye ni mweusi, mchapakazi lakini mchekeshaji. Hata hivyo atatawala kwa kipindi kifupi tu na hapo ndipo Tanzania itapata rais mwanamke. Kufuatia maelezo hayo ya mtabiri huyo, inaelezwa kwamba wahariri na waandishi wa habari waliguna kuonyesha kutokubaliana na yale ambayo Sheikh Yahya aliyaeleza. Na baada ya Sheikh Yahya kuona kuwa wahariri wanaonyesha kutokubaliana na kile alichokitabiri, alichukua ubao kama ule wa darasani na mkononi alishika kitabu kilichoandikwa Astrology Monthly Numerology, akaanza kufanya hesabu kwa formula anazozijua yeye, kisha akasema, Jakaya inaonyesha atamaliza muda wake wa miaka 10, lakini ajaye ataongoza kwa kipindi kifupi sana. Wahariri walihoji kwamba kipi kitamfanya rais huyo kuongoza kwa muda mfupi? Sheikh Yahya aliwajibu kwamba hayo mengine yeye hawezi kujua, lakini akasisitiza kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa. Siku hiyo wahariri walitawanyika huku wakiamini wamepigwa changa la macho. Leo hii Tanzania inampata rais wa kwanza wa kike, Samia Suluhu Hassan. Kumbuka haya yanatokea baada ya miaka 15 ya utabiri wa Sheikh Yahya ambaye naye ametangulia mbele za haki. Sheikh Yahya alifariki dunia mwaka wa 2011. Mungu amsamehe madhambi yake na amnusuru na adhabu za kaburini. Sheko TV inamtakia utendaji mwema Rais Samia Suluhu Hassan, na imani ni kwamba ataliongoza taifa hili vyema na kulifikisha pale ambapo Watanzania wengi wanatamani kufika.